Utakwenda jehanamu kwa sababu na wewe unaogopa jehanamu. Utahubiri hicho hicho. Ukifika kule ukianza kuhubiria Injili, huwapendi hata kidogo. I can tell you. Kabla hujajua kweli, ulikuwa unahubiri Injili lakini ulikuwa huwapendi wenye dhambi. Ulikuwa unaogopa jehanamu. Kwa ulikuwa unajipenda wewe mwenyewe. Ilikuwa ni self service. Kwa unaenda mtu mmoja alisema, unajua kwa nini nafanya Injili? Sema ukimtumikia Mungu, asema kumtumikia Mungu kuna faida. Umeona? Kumtumikia Mungu kuna Ukimwona mtu anaimba namna hiyo akija kukuhubiria Injili, anatafuta nini? Faida. Hakupendi. Akimaliza anamwambia Mungu, nimefurahisha mbinguni. Malaika wameshangilia kwa ajili ya mtu mmoja aliyeokoka. Anasema Mungu, angalia biashara yangu. Jamaa mmoja marehemu alinifundisha akasema, ukimleta mtu mmoja kwa Yesu atakuletea wateja 100 kwenye biashara yako. Mtu anakuja anakuhubiria Injili akiwaza ule mstari, nimeacha nimefunga duka nusu saa, Mungu ninaenda kukufurahisha, alafu mmoja kaamini, ninakwambia, alafu anasema nipe 100. Kama ndani ya moyo wa mtu hakujapangwa, mikono imevurugwa, akili imevurugwa, atoe, aimbe, aende uinjilisti, inaanza kwanza na kuondoa kiburi cha mwanadamu kumdai Mungu chochote, amwone Mungu kama mtendaji peke yake. Wakimaliza, kila anachofanya ni zao la alichofanya Mungu, hafanyi ili afanye Mungu. Kwa hiyo ndio maana nimekubwa sasa, nimekwambia asiyeamini, aidha kuna kitu anachokiogopa au kuna kitu anachokitarajia. Kwa unaenda pale unafanya mkutano uwanjani, unatoa nini na nini, unawaita njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo. Ukirudi mjini unasema Mungu, nimekuvunia, nimefanya mavuno pale, Wamasai 200 wameokoka, sasa ni zamu yangu kulipwa, nataka gari, nataka nyumba. Utaimba halo mbinguni, lazima utapiga simu kule, maana kuna hela na mistari unayo nje ya muktadha. Wekeni hazina zenu mbinguni ambazo nondo na kutu hawali. Shida ni kwamba tukiweka huko ambao nondo na kutu hawali, tunataka kuzidownload. Tumegundua ya kwamba tumeweka mahali ambapo nondo na kutu hawali, lakini hatutaki zikae huko. Alafu hazina ulizoweka mbinguni umemkabidhi pasta. Mimi nakwambia hivi, ukisoma mistari cha muktadha unakuwa mjinga kabisa. Hiyo mistari yote niliyosoma inahitaji fanya nini? Ielezewe.